Kwingineko, viongozi wa kanisa la AIPCK kaunti ya Kiambu sasa wanapendekeza kusitishwa kwa mafunzo ya afya ya uzazi kwa watoto wa gredi ya saba kwenye mtaala wa CBC. Viongozi hao wakiongozwa na Askofu Mkuu Dr. David Gatimu walizungumza eneo la Githunguri, wanasema kuwa watoto hawa ni wadogo mno kuanza kufunzwa masomo ya kijinsia.
Sababu umri wao bado ni mdogo, lakini wakati watakuwa sasa wameanza komaa, wakiingia katika kidato cha I mean, the secondary school, wataanza sasa ile ya juu. Wacha saa hii junior, wakati wataanza kuwa wamekomaa, wakianza kufundishwa watakuwa na uamuzi mzuri, lakini saa hii wakianza kufundishwa wakati huu wataanza kuingizwa katika vishawishi vya kujaribu na kuanza kujua hii mambo inaenda namna gani. Kwa hivyo utakuta ya kwamba tutakuwa na sasa na hizi vitu ya pregnancies nyingi ambazo zitafanya hata watapata mimba ambayo itawafanya hata wakose kuendelea na masomo na watakosa watoto kuwa watoto hata hawana nidhamu.
Ningependekeza hii masomo ianzie kutoka shule ya upili, like kutoka darasa la pili, ama ikianziwa mapema, kwa sababu wanaenda grade 6, 7 mpaka 9, at least waanziwe wakianzia high school life, ili hao watoto fikira zao zitakuwa zimekomaa, na wakati fikira ya mtu imekomaa, unakuja kukata shauri yako. Hata ukifundishwa hii, uamuzi ni wako, utaamua kama hii naweza fanya ama hii siwezi fanya.
Kaunti ya Narok Isaac Masinde amewaamrisha manaibu kamishna, machifu na manaibu wao kuwachukulia hatua watu wanaoajiri watoto. Akizungumza huko Narok alipofungua rasmi mafunzo ya siku 3 kwa wavulana kutoka shule ya upili na za msingi, Masinde amesema kuwa watakaopatikana watashtakiwa.
Naona kama hata mafikiri yangu.
I want all chiefs na wazee wa vijiji na assistant county commissioners, wale watoto wote Narok County, Kajiado na Kenya mzima ambao wanakuwa involved in child labor, they should be taken back to school, na wale ambao wameweka kwa hiyo kazi washikwe na waweze kushtakiwa kulingana na sheria yake, kulingana na sheria ya Kenya.
Through mentorship, guidance and counseling programs that we have with our partners that we are working with here, we try to address those.
We've also developed some action plans where we are saying that this is the direction we want to move in terms of really having a community of boys and men who are empowered. So we've had things like re-entry policies, which we've been pushing for, where we are saying that for girls who may have gotten pregnant when they were in school as teenagers, when they give birth, that we need to have an environment or a school system that allows them to come back to school without feeling stigmatized.